Taifa leo lilitimiza miaka 54 tangu lijinyakulie uhuru. Wakenya wakifika asubuhi mapema japo kwa kiwango kidogo, huku zaidi ya nusu ya uwanja wa Kasarani ikisalia na mapengo, kwani hakukuwa na watu wa kukalia viti hivyo. Jeshi likijizatiti kuboresha na kuifana sherehe za leo. Katika kaunti ya Nyeri, gavana wa kaunti hiyo akiongoza sherehe za mbwembwe akisisitiza umoja na maendeleo. Kaunti ya Embu nayo haikuachwa nyuma, kwani gavana Martin Wambora na kamishna wa kaunti hiyo waliongoza sherehe za siku ya leo. Katika bonde la Ufa, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai aliongoza mamia ya wenyeji wa kaunti hiyo katika kutamatisha sherehe za Jamhuri Day. Naye gavana Joseph Jama Ole Lenku wa Kajiado akitumbuizwa na wakazi wa Kajiado katika sherehe iliyosheheni jumbe za amani. Hata hivyo, katika kaunti zinazoegemea muungano wa NASA, mambo hayakwenda sambamba na kaunti zinazoegemea muungano wa Jubilee, kwani wengi wao walisusia sherehe hizo. Katika kaunti ya Kisumu, uwanja wa Kenyatta uliopangwa kufanyika sherehe hizo ilisalia kuwa uwanja wa mpira, huku wenyeji wakidai kuwa hawatashiriki katika maadhimisho ya Jamhuri leo.
Mi kwa kweli sherehe ya leo sijafurahia chochote. Sijafurahia chochote sababu mi nilijua baba ataapishwa siku ya leo.
Sisi kama watu wa Kisumu tunajua Raila. Ya pili, sherehe ya leo we are not aware of it.
Kaunti ya Migori nayo ilisalia na uwanja mtupu, huku watumbuizaji na maafisa wa polisi wakifika na kuwapata wakazi hawapo, ila wakaendelea na sherehe hizo katika uwanja mtupu. Wakazi wa kaunti ya Machakos nao walijumuika na wale waliosusia sherehe hizo, huku kamishna wa kaunti hiyo na viongozi wa kaunti hiyo wakiendelea na sherehe uwanja ukiwa mtupu. Hatimaye viongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi wamemtaka kinara wa upinzani Raila Odinga kukubali kufanya kazi na serikali.
Ukichapa mpinzani wako aanguke chini, alale chini, wacha kuendelea kumkanyanga, mupatie mkono aamuke.
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.